Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona uzuri wa neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Huwezi kuiona neema usipoamua kuiona. Naam, naam. Okay, ujumbe wetu wa leo unatoka kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 9. Paulo anasema ya kwamba waraka wangu uliwasikitisha, uliwahuzunisha, lakini sijuti kwa sababu huo waraka uliwafikisha mahali pa kutubu. Tunao waraka wa Kristo ambao watu wengi umewasikitisha, hususan wale ambao wanasema Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi. Huo ni waraka ambao umewasikitisha watu wengi, lakini katika Bible tunaona kabisa Paulo anasema yale ambayo alikataza, 80% ya yale mambo aliyokuwa anakataza yalikuwa yale ambayo yalitokana na vile alivyoona yeye kama maoni. Ndio maana akakataza watu wasiweze kunena kwa lugha zaidi ya watu watatu, akakataza watu wasiweze kuoa ikiwezekana, nasema ikiwezekana wawe kama yeye wasioe. Akasema maaskofu ikiwezekana wasioe, sio tu wasioe, ikiwezekana waoe mke mmoja na kadhalika. Neno la leo ni kwamba unaposoma Bible jitahidi kuelewa makatazo yaliyo dhambi na makatazo yasiyo dhambi, kwa sababu kuna makatazo ambayo kwenye Bible ukiyafanya Mungu hakuandiki kuwa ni dhambi, japo kuwa ni katazo. Kama hivyo ambavyo wanawake wote wamekatazwa kuongea kanisani, wamekatazwa kuulizwa maswali, kuuliza maswali kanisani, wakiwa na maswali waende kuuliza waume zao. Sasa wanawake wengine hawana waume, watauliza nani? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba makatazo mengine yalikuwa ni makatazo yasiyo dhambi. Ndio maana hata pale aliposema imempasa askofu awe mume wa mke mmoja, haikumaanisha kwamba akiongeza mke wa pili au watatu ni dhambi. Na kutakia siku njema, tembelea YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho, utajifunza mambo mengi sana. God bless you. Na.